اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mwendelezo wetu wa masala ya ndoa. Watukufu wa Islamu, kwa nini tunazungumzia hizi mada? Hatuji hapa kufurahisha, yani tuwe tunafurahisha mwaburudika kwamba la mambo ya ndoa kumbe ndio yalivyo, hasha wakalla. Haya ni majambo ambayo twaelezana, hii ni dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yule mwenye kuoa katimiza nusu ya dini. Yani kumbe nusu nzima ya Uislamu ipo katika kuoa. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi amewaumbieni nyinyi wanawake. Kwa sababu gani? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Ndio maana tunayazungumzia haya masala. Mtu nyumbani kukiwa hakukaliki, nyumbani kukiwa na fujo na vurugu, hata hiyo ibada kuifanya ule utulivu unakosekana, ule umahiri wa kwenda kutafuta riziki unakosekana, unakuwa mnyonge. Waweza ukajikuta kama unaumwa, kumbe huumwi ugonjwa, unaumwa maradhi ya fikra na mawazo. Ukifikiria mimi nikifika nyumbani ugomvi, nikiondoka ugomvi. Unatakiwa unapoondoka kutafuta riziki, mke awe ni kiumbe, ni sehemu ya msaada kwako kukuombea dua. Dua ya mwanamke, dua ya mke kwa mumewe akiomba, Allah huikubali. Kutokana na hilo, unatakikana upate ile dua ya mke unapotoka kwenda kutafuta riziki. Kukiwa na magomvi, hata dua shehe upati. Ndio maana tunayazungumzia haya masala kwa marefu na mapana. Na lingine kwamba wanawake katika dunia hii ni wengi. Acha wanawake kuwa ni wengi tu, katika dunia hii pia pana mashakili mengi. Kuna wanawake, kuna wanamume ambao wao wanatamani kuwa wanawake. La haula wala quwwata illa billah. Ile nafasi kazi wanaoifanya wanawake, kwa wanawake tunasema si kazi, ile ni ibada kwao wao, au yale maumbile yaliyoumbia wanawake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya wanaume hutamani kuwa kama wao, na wengine sio hutamani tu, wameshakuwa. Mshanifahamu? Kutokana na hilo ina maana wanaume tuko wachache, wanawake wako wengi. Ndio maana tunalizungumzia hili jambo na tunalielezea kwa marefu na mapana. Kila mwanamume mmoja anatakiwa awe na wanawake wanne. Ndio maana tunaeleza tatizo ni nini watu huogopa na tatizo ni nini watu hukwepa hili jambo. Ndio tunaeleza zile sababu, usione twaburudisha, zichukue. Na katika yale tunaosema kwenye utatuzi, na wewe pita humo kwenye huo utatuzi, lengo tupate kuwastiri wanawake kwa sababu ni wengi mno. Hata ukiacha wasioolewa ni wengi, kuna wajane ambao waume zao wamefariki, hata hapo kuna walioachika, kuna kadha. Ala kuli hali, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, lengo la mada hii si kuburudishana. Tulikwenda kwa upande wa matatizo ya wanaume, ndio chanzo cha kutoelewana ndani matala au mwanamke kutokubali kuletewa mwanamke mwingine. Tukaeleza kwa upande wa wanaume, na tukaja kwa upande wa wanawake pia. Hili ndio fikira na mawazo, na jambo hili hupelekea mwanamke kutokukubali kuletewa mwanamke mwingine, wakawa matala ndani, na hatimaye hata akiletewa huwa inakuwa ni vurugu. Tukasema mambo matano. Jambo la kwanza, mwanamke hufikiria katika nafsi yake, huyu bi mdogo anayekuja ni mwanamke wa sampuli gani? Si mwanga huyu? Hilo ndio jambo linampa shock. Katika kipindi kilichopita tulishaeleza hapa, twapita tu kwa haraka haraka ili twende katika sehemu ya pili kwa upande wa akina mama. Mwanamke hufikiria huyu anayekuja si mwanga, si fedhuli, si msharati, bimaana kwamba si mwanamke ambaye mtulivu leo, kesho na kesho kutwa atakuwa si mwanamke ambaye mwenye kutulia. Anatoka nje, ana heshima na ndoa yake, atakwenda atachukua maradhi huko.
Haya, mimi nakutana na mume wangu pasina kukutana labda mambo ya kinga, si mambo ya nini, kwa sababu ninajiamini. Lakini kumbe yule kashatoka nje, kashaenda kubeba maradhi, kamletea mume na mume kaniletea mimi. Mwanamke mara nyingine hufikiria hicho kitu, je, huyu si msharati, si fedhuli? Haya, swali la tatu tukasema huyu mwanamke je, si mpenda mali? Yani anakuja hapa lengo hivi viji vimali tulivyokuwa navyo havikombe yeye na havipore, aondoke navyo. Maana kuna wanawake akishaolewa tu, jambo la kwanza akishaingia katika ndoa huanza vurugu za makusudi. Tena ndoa ikishakuwa na miaka miwili mitatu ndio umepata naye mtoto mmoja, huanza vurugu za makusudi. Baadaye utakwenda mahakamani, mahakamani utasikia bana mali igaiwe, lengo lake ilikuwa ni mali. Haya, mwingine aweze kufanya hivyo, ndio anafanya uchawi, lengo wewe unampa mali pasina wewe akili zako kutambua wala kujua nini unachokifanya. Ndio utasikia mwanamke kaolewa, ana mwaka mmoja, kwao ana ghorofa, kwao ana kitu gani, kwao sio ana kitu gani. Ndio huyu bi mkubwa yuwafikiria haya masala. Je, huyu anayekuja si mpenda mali? Mimi alhamdulillah nimetosheka na nilichokipata. Je, anayekuja haji kupora? Mimi na watoto zaidi ya 6 hawa, tumepata kijikibanda hichi kimoja, watoto wajistiri, na yeye atakuja atapata watoto. Akishapata watoto, je, haleti vurugu? Swali la nne, mwanamke huyu bi mkubwa anajiuliza maswali haya, anasema haji anayekuja haji kuwa juu, yani kwamba atakuja kwenye ile ndoa yeye ndo atajifanya sasa kuwa juu kuliko yule aliyomkuta. Atakayekuja haji kuwa hivyo. Na la mwisho kabisa, huyu mtu je, atakuja kuwa je si mvurugaji wa dini? Yani hata hii dini ndogo tuliyokuwa nayo tukaja kuvurugukiwa, matokeo yake tukaanza kuranda kwa washirikina na waganga kutokana na matatizo aliyoleta yeye. Haji kuwa hivyo. Haya ndio masala bi mkubwa anajiuliza, anakuwa mnyonge, anakuwa simanzi. Wewe unapomwambia suala la wewe kuoa mke wa pili, ndio maana anakuwa mzito na anakuwa mkali, si kana kwamba anakuwa mkali kwa jambo gani. Na jambo la mwisho, tunarudi kwa upande wa bi mkubwa, maana haya yote yanamhusu bi mdogo. Tunakuja kwa upande wa bi mkubwa linalosababisha asikubali kuletewa mke mwenzake. Mara nyingine bi mkubwa anakuwa ni mtu mwenye roho mbaya, yani ana roho mbaya, yani ile roho yake atamani pale aingie mtu yoyote. Kumbe hizi ni mali. Allah atuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika. Kwamba mali, watoto ni katika mapambo tu ya kidunia. Inna min amwalikum wa auladikum, hakika mali zenu na watoto wenu, wa azwajikum, na watoto na wake zenu, fitna. Hizi zote ni fitna tu. Kwamba huyu mwanamke akijua mimi mume hata kama anamiliki magorofa, lakini anapoenda kuzikwa atazikwa na kipande tu cha nguo kimoja cheupe kitakatakatwa, ataviringishwa kama pipi, ndio ataenda kuwekwa pale, hamna lolote, hakuna chochote. Mwanamke mwenye kujua hili huwa hashughuliki wala hawi na roho mbaya. Mara nyingi anayekuja ni mcha Mungu zaidi kuliko yeye. Mshanifahamu? Kinachotakikana mwanamke huyu, kinachomponza wewe usioe mke mwingine, ile roho mbaya. Sasa mimi nilikopo najaliwa na kinaliwa hiki na kile na kile, si vitakuwa vinaenda kule, vitaenda wapi? Ndio Allah kashakadiria, wewe utakula kile kile ambacho Allah amekukadiria. Huwezi kuzidisha punje ambazo Mungu kazipitiliza, huwezi kuzidisha hata siku moja. Au kuvaa mavazi ambayo Allah hakukuandikia kwamba utavaa mavazi kwa kiwango hiki, huwezi kupitiliza. Chochote unachokifanya unapita katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jambo la sita, kwamba bi mkubwa anakuwa ni mtu ambaye mwenye roho mbaya, hatamani. Nini afanye bi mkubwa ili asiwe mtu mwenye roho? Anatakiwa bi mkubwa aombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala time zote. Anajua kwamba wewe ni sheria kwako kuoa inakuruhusu, na uwezo wa kukaa na mke mmoja huna, utatamani. Sasa bi mkubwa jambo lake kubwa linalotakikana akuombee dua wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mjalie mume wangu huyu mke atakayempata awe mcha Mungu zaidi kuliko hata nilivyokuwa mimi, kwa sababu akija mcha Mungu hatakuja kufanya vurugu, atafata sheria ya Mwenyezi Mungu na tutaishi kama wake wa mitume na masahaba walivyoishi. Lakini asije kuwa mwanamke ambaye hana dini, matokeo yake akaanza kuleta vurugu. Hii dua unatakiwa unaiomba wewe kumuombea mumeo, usiwe unamlaani, haya kaoe tu, Utaona itakuwaje? Mara nyingine mdomo wako unaosema kuna malaika wa kheri waitikia tu amin, wewe unaonaje? Sasa kutokana na hilo ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tunayaeleza iweje, itakuweje. Basi endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Hii ni sehemu ya pili, tutakuja sehemu ya tatu, tutakuja sehemu ya tatu. Hiyo sehemu ya tatu ndo uje unitegee sikio kwa uzuri zaidi, kutokana muda umetutupa mkono. Usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, na kuendelezeshea hivi vipindi ambavyo sababu ya mgogoro katika ndoa ya Matala. Sehemu ya tatu usiache kufuatilia ili upate nini la kufanya, na kama limekufika ufanyeje, ili tusaidizane sote kwa ujumla, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusimamie, twende tukakutane na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama tukiwa salim, hatukuwa ni wenye kwenda kombo katika jambo hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali. Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.